Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV, ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV kukujuza mastori yote ya michezo ambayo yamepata ku make headlines sana kila kona ya Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, mastori ya moto moto ambayo huwezi kuyapata pengine popote, bali ni Battle TV. Sasa kitu kimoja tu, ili uwe fans namba moja wa Battle TV, tafadhali unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini kama bado huja subscribe, ili mradi uwe fans namba moja wa Battle TV. Kitu kikubwa ni kwamba tunajua kwamba Simba sasa hivi wako katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Yanga wapo katika kombe la shirikisho. Mambo yanazungumzwa mengi sana, lakini kumekuwa na upinzani kati ya pande hizi mbili kutokusapotiana kimataifa, kila mmoja akimwachia mwenzie apambane mwenyewe huko kwenye michuano ya kimataifa. Nataka nikuletee maneno ambayo Haji Sunday Manara ameeleza kwa timu ya Simba Sports Club kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Maneno ambayo Haji Sunday Manara ameyasema kwa Simba Sports Club kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Haji Manara anakuambia ya kwamba akiangalia Simba Sports Club haioni ikifanya vizuri kwenye michuano hiyo kutokana na wachezaji wake, lakini pia hata benchi la ufundi. Nikiangalia wachezaji wa Simba Sports Club sioni kitu ambacho wanaenda kukifanya huko. Sawa sawa, wanaenda kusindikiza wenzao tu. Unaendaje kwenye michuano ya kimataifa ikiwa una John Bocco ambaye ni mzee tayari ameshazeeka, lakini bila kumsahau Erasto Nyoni, unaenda na Nyoni, unaenda na Babu Onyango, unaenda kufanya nini huko? Lakini mnaenda na hamna mchezaji ambaye mlimsajili kwa dirisha dogo, Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye navyosikia za ndani, Manara huyo anakuambia kwamba anadai pesa yake na ndio maana hakusafiri na timu kuelekea kule Guinea kwenye mchezo wa kwanza, kwenye mchezo wenu wa kwanza. Kwa hiyo sioni Simba ikienda kufanya vizuri kwa sababu hamna wachezaji ambao wana quality ya michuano hiyo ya kimataifa kama ambao wapo nao Yanga. Na kama mkifanikiwa kufuzu, basi mimi niitwe Zuwena wa Diamond. Manara anakuambia kama mkifanikiwa kufuzu, mimi niitwe Zuwena wa Diamond. Simba haina uwezo huo, makolo nyie Ndegeres. Hayo ni maneno ambayo Haji Sunday Manara ameongea na pia alienda kuyaongea na ni mara nyingi sana Haji Sunday Manara anaongea maneno ya namna hii kuonyesha ya kwamba Simba Sports Club hawana timu nzuri kama ambayo yuko nayo wao Yanga Sports Club. Kwenye michuano ya kimataifa kama tunavyojua ya kwamba Simba wanatupa karata yao ya kwanza kule ugenini dhidi ya Horoya, na Manara anakuambia ya kwamba haioni Simba ikifanya vizuri kwa michuano ya mwaka huu, na anakuambia ya kwamba anaiona Simba ikitolewa mapema kwenye michuano hiyo, yani ikiburuza mkia kwenye kundi ambalo wapo, kwa sababu katika kundi lao anaiona Simba ndio timu dhaifu peke yake, yani timu dhaifu pekee kwenye kundi hilo. Kama tukumbuke ya kwamba kwenye kundi la Simba ipo Raja Casablanca ya Morocco, lakini Vipers ya Uganda, lakini Simba Sports Club wenyewe, Simba Sports wenyewe kwenye kundi hilo. Ni moja kati ya kundi gumu kweli kweli. Raja, Vipers ni kundi ambalo gumu, na hao nani ambao wanacheza nao mechi ya kwanza hapo Guinea. Kwa hiyo ni kundi gumu sana, kundi gumu sana ambalo Simba yupo. Kwa hiyo ukiona Simba inafuzu hapa ujue kuna kazi ngumu kweli wameifanya, na ujue wana timu nzuri sana. Lakini mimi niseme ya kwamba hayo ni maneno ya Haji Manara. Simba wana timu nzuri, Simba wana wachezaji wazuri wakubwa. Kama tukumbuke kwamba Simba wameongeza pia wachezaji kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wana timu nzuri kweli kweli, na Manara hapa ni kawaida yake kwa matani yake vile ambavyo anaongea. Yeye anachofanya ni kwamba kufurahisha mashabiki wa timu ambayo yupo, kufurahisha mashabiki wa timu ambayo yeye anaisapoti, lakini pia anataka kuhakikisha kuwatoa mchezoni, kwa sababu anakuambia ya kwamba kimataifa kapambane ni wenyewe, sisi hatuwezi kuwaombea dua wala hatuwezi kuwasapoti chochote. Haji Manara huyo anasema hivyo. Lakini ukija kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, Yanga wana timu nzuri sana kama ambavyo amesema, lakini pia Yanga wana kundi gumu, wako kwenye kundi ambalo ni gumu sana katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga anaanzia ugenini pale Tunisia. Moja kati ya mechi ya kwanza ambayo anakipiga pale ni moja kati pia ya mechi ngumu sana kwa upande wa Yanga, na Haji Manara anavyokuambia ya kwamba anaiona Yanga kwenda kufanya vizuri kwenye kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Hayo ni maneno yake, lakini ajue ya kwamba sio jepesi, sio jepesi, vyepesi vyepesi, yani kama wanaenda tu, lakini kazi inabidi ifanyike kweli kweli. Ukiangalia maneno ya Manara ukiyazingatia kama wewe ni mwana Simba unaweza ukaumia na ukaumizwa kweli kweli, lakini ukija kwenye ushabiki unaweza ukaona ni maneno ya kishabiki ambayo hayawezi kukuumiza, bali anachofanya ni kwamba anajaribu kutafuta furaha kwake, lakini pia kutafuta furaha kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu Manara hata kipindi yuko Simba alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anatoa maneno ya kukela na ya kuuma kweli kwa mashabiki wa Yanga kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo ni kawaida yake kuwasema timu fulani ili mradi timu fulani iweze kupata nguvu na kujiona wao ni bora sana. Wengi tunawaombea timu zetu zote za Tanzania zifanye vizuri. Sidhani kama kuna mwana Simba ambaye anatamani kuona Yanga ikitolewa au mwana Yanga yule wa damu ambaye anatamani kuona Simba ikitolewa kwa haraka, kwa sababu anakuambia ya kwamba soka la Tanzania kufika katika nafasi ya 5 barani Afrika ni pamoja na kufanya vizuri kwa timu hizo, pamoja na kufanya vizuri kwa timu hizo. Kwa hiyo endapo wakifika mbali zaidi na wakifanya makubwa zaidi, basi kuna uwezekano wa kwamba soka la Tanzania kwa mwaka ujao inaweza ikaja kuwa kwenye nafasi za mbali zaidi. Yaani kama sasa hivi nafasi ya 5 soka la Tanzania barani Afrika, ligi ya Tanzania barani Afrika kwenye nafasi ya 5, basi kuna uwezekano ya kwamba ligi yetu endapo Simba na Yanga wakifanya vizuri, wakifika vizuri huko kwenye nusu fainali ama fainali, basi tuje tuione ligi ya Tanzania kwenye nafasi tatu za juu. Yaani kama sio ya tatu utaikuta ya pili, kwa sababu hata ukiangalia mataifa ambayo Tanzania wameshusha kwenye nafasi hizo ni mataifa makubwa. Taifa kama DRC Congo, kuna timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri misimu kadhaa, TP Mazembe, AS Vita, Motema Pembe na timu nyingi za Congo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, lakini Congo imeshushwa na Tanzania. South Africa kuna timu ambazo zinafanya vizuri kweli kweli, Mamelodi Sundowns, lakini bila kusahau Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Amazulu, ziko timu nyingi, lakini soka la Tanzania imekuja juu na kuzidi soka la South Africa. Tunisia kuna timu nyingi, Club Africain, Monastir, hao ambao wanacheza na Yanga mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho, bila kusahau kuna timu ambayo inaitwa Club Africain ambayo nimetoka kuitaja, lakini bila kusahau AS Tunis ambayo ni moja timu kubwa pia ambayo inashiriki mara nyingi michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ina historia nzuri sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuza soka letu ni Simba na Yanga. Kwa hiyo wengi tunatamani na tunawaombea wafike mbali zaidi.